Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na FAHYMA pamoja na RAYVANNY Vanny Boy. Mambo kwao yanazidi kuwa mazuri, mambo kwao yanazidi kupendeza kweli kweli, na hapa FAHYMA pamoja na RAYVANNY wameamua kuonesha live kwamba bwana, sisi tumerudiana na maisha yanaendelea kwa kasi ya ajabu. Unaona bwana, kule upande wa pili kwa PAULA ndo kwanza mateso yanaanza, lakini kapaniki mdada wa watu kweli kweli. Watu wanasema mdada huyu kapaniki kwa sababu anajaribu kumtumia Harmonize katika kumkomoa RAYVANNY, lakini ndo hivyo watu wanamwambia kwamba bwana, mwanaume siku zote huwezi ukashindana naye, ukishindana naye labda tu unatafuta kuumia. Kwa hiyo watu wanaona kama PAULA anafanya kumuumiza RAYVANNY, lakini RAYVANNY yeye pamoja na mpenzi wake FAHYMA wanazidi kupeta kwa kasi ya ajabu. Sasa hivi ukiachilia mbali na jana RAYVANNY kumposti FAHYMA kwenye akaunti yake ya Snapchat, leo hii wameamua kujifollow wote kwenye mitandao yao ya kijamii. Ukianzia hapa Instagram, ukipita kwenye akaunti ya FAHYMA utakuta kamfollow RAYVANNY, lakini vile vile ukipita kwenye akaunti ya RAYVANNY utakuta kamfollow pia FAHYMA. Mapenzi yamerudi kwa kasi ya ajabu. Mwanzo walijani follow baada ya RAYVANNY kuwa ameachana na FAHYMA, lakini sasa hivi wamerudiana rasmi, so wameamua kujifollow tena. Unaona bwana, wale mtoto wao kwa amani na furaha, upendo kama wote. Mwanzo walitaka kukatisha penzi lao kwa sababu ya PAULA, lakini sasa hivi PAULA haipo tena kwenye maisha ya RAYVANNY. Kwa RAYVANNY anaendelea na maisha yake kama kawaida. So huyu hapa akaja akasema du, jamani wamefoliana tena. Anajiita Hamlove Tembo. Akaja akasema angalia PAULA na jeshi wewe uko nyuma. Akaja akasema Konde kaishiwa, kwa sababu kwamba ambaye hajaishiwa ni wewe ambaye unatafuta followers. Huyo mwingine akaja akasema sasa wewe uone una force PAULA post. Hapa naona ameanza kujibishia. Huyu akaja akasema kwamba kumbe wewe naye huna akili na haujui kusoma alama za nyakati. PAULA ni wa kufosiwa unavyomuona. Harmonize kaanza kutoa nyimbo leo, mbona siku zote hajamfosi amfosi leo? Anasema few akili kisoda. PAULA kaposti cause RAYVANNY kamposti FAHYMA. Yani Harmonize akutegemea kwamba yani Harmonize akutegemee wewe uposti nyimbo yake kwa followers gani alionao. So hapo hivi naona huyu hapa amekuja kuingiza tu mada kwamba bwana PAULA anachokifanya sio kwamba anafosiwa na mtu bali anafanya mwenyewe kwa sababu RAYVANNY kamposti FAHYMA, lakini si kwamba Harmonize kamfosi PAULA aposti nyimbo zake. Akaja pia akasema kwamba anasema safi, Mungu ni mwema, bora RAYVANNY wangu ameachana na ile familia ya wadangaji. Sitaki kuweka neno jamani, msije mkasema kapteni pia ni alichangia akasema A B C D E. Mimi sitaki kuweka neno lolote, lakini anasema kwamba bora RAYVANNY ameachana na familia ya wadangaji. Akaja pia mwingine akaja akasema kwamba mkiambiwa wazazi hawachani muwe mnaelewa jamani, kwa sababu kwamba du. Huyu akaja akasema sasa wafoliane na sehemu za siri pia. Eti sio kufoliana tu kwenye mitandao ya kijamii, bali wafoliane hata kwenye sehemu zao za siri pia. Mwingine akaja akasema kwamba nawapenda sana hawa watu jamani, kwa sababu kwamba Mungu anajibu maombi, kwa sababu kwamba kaangalie Insta story ya Bi Tukinao kwamba kaangalie Insta story ya Bi Tunukio PAULA, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba hapa nimeelewa kwa nini hutakiwi kuoa mdada mwenye mtoto, unaweza ukaamka asharudi kwa bibi wake wa zamani. Siku zote bwana, ukioa mdada mwenye mtoto inakuwa ni shida, unaishi kwa wasiwasi kwelikweli, kama ambavyo ilikuwa kwa Fred Vunjabei kipindi na date na Hamisa Mobetto. Watu walikuwa wanasema kwamba bwana Hamisa mara huo anaweza akaamka tu akaonekana yuko na Majizo, mara huo skendo hizo, na yuko na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Siku zote wazazi kuachana inakuwaga ni kazi kweli kweli. Mnaweza kumuita sehemu, bwana, hebu njia hapa matumizi na mtoto kataka ukumbushie kidogo, mambo kama hayo. Mwingine akaja akasema kwamba huku PAULA kamuita Harmonize baba, lakini huku wamefoliana tena. Anasema kwamba mambo ni mengi. Yakaja akasema kwani jipya ni lipi? Kurudiwa na mtu ambaye mlikuwa kwenye mahusiano naye si ni kawaida? Hongera kwao. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba mbona mumejua kuchelewa? Anasema kwamba na mimba je, hamjajua pia? Huyu akaja akasema kwamba imetokea lini hiyo jamani? Kwa sababu kwamba da mapenzi ya watu waliozaa ni wachache sana, ndio tuna move on. Akaja akasema kwamba hiyo ni kweli kabisa. Kwa kumbe watu waliozaa kuachana inakuwaga ni ngumu. Huyu hapa anasema kwamba ni wachache sana wanaoweza kumove on. Wengi waga hawawezi kumove on. Unakuta wanaachana tu kwa kipindi fulani, lakini kutokana labda na tuasira tu hapa na pale, lakini baadaye wanakuja kurudiana na nini. So hapa anasema ni wachache sana wanaoweza kumove on. Kwa sababu kwamba leo tutaona mengi sana. Haya, wacha tuende nalo. Kwa sababu kwamba ndio maana Harmonize ana trend kwa status za PAULA. Maskini PAULA aliyekwambia RAYVANNY atamwacha FAHYMA ni nani? Anasema kwamba usipochunga utatumika sana na hawa wanaume dada. Kwamba bwana PAULA asipoangalia atatumika sana. Kwa sababu kwamba tunatibu shida mbalimbali kwa dawa za asili. Anasema upati pesa, mapenzi yanakusumbua, upati kesi, upati kazi, pesa haikai, karibu tukuhudumie. Dawa zetu ni za uhakika. PAULA pia unahusika. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.